Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Moja kwa moja katika nchi ya Ethiopia ambapo nimeweza kukutana na ustazi wetu OMAR KASSIM biismu kunya Abu Aziz. Pole kwanza na safari ndugu yangu.
Asante sana pia.
Alhamdulillah. Asante, asante ndugu yangu. Moja kwa moja tumepitia katika studio Ala Wazni ambapo tumewasili kamili katika nchi ya Ethiopia, ambapo kuna baadhi ya masala ambayo ndugu yangu tunaomba utuweke sawa sawa, maana kuna audio ambayo iliwahi kuzagaa ya kuwa uliweza kuwapiga radi mashekhe zako ambao waliweza kujitolea na kuweza kumuita shekhe kipozeo kutoka Tanzania, na sifa zake zinajulikana, ila mashekhe waliweza kumpokea na kuweza kuwa naye na kuweza kumtembeza katika baadhi ya misikiti na baadhi ya misikiti ya Sunna. Vipi suala hili unalisema aje, au nasaha zipi ambazo unazo wapatia watu hao? Na pia baada ya hilo suala kuna suala la pili tungependa kujua studio Ala Wazni na pia Waislamu wote kupitia nchi ya Burundi, maana sasa hupatikaniki Burundi, unapatikania katika nchi ambayo ni ya mbali. Je, vipi mashehe gani ambao uliweza kupitia kwao ukapiga goti kwao ukaweza kusoma kwao? Fadhalu, tungeweza na suala la kwanza, ni nasaha zipi ambazo unawapatia watu ambao wanazagaza habari hizi ya kuweza umewavulia adabu mashehe zako, walimu zako? Fadhalu.
Naam, kwanza alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwa kweli hizo habari mimi pia kadhalika nimezipata, lakini hizo si tatizo, hilo si tatizo.
Naam.
Kwa yule ambaye ni msomi wa dini ataelewa kwamba si ukosefu wa adabu, kwa sababu kumradi mtu ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida.
Ndio.
Imam Maliki rahimahullah anasema kila mmoja miongoni mwetu anaradi na anaradiwa, illa sahibu hadha alqabr, isipokuwa mwenye hii kaburi.
Rahimahullah.
Anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo haradiwi Sheikh, ama waliosaliwa wote wanaradiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama kuhusu kwamba eti ni mwaradi wale ni mwakosea, ni mwavulia heshima, sio kuwavulia heshima. Kwa kweli hatuko ridhaa kuona kosa linatendeka ambalo liko kinyume na manhaji salafi kisha tuliikalie kimya.
Naam.
Tutapambana kadri ya uwezo kwa kulikosoa kosa hilo, na Allah atuwafikishe, atupatie nguvu kunako jambo hilo.
Allahumma amin.
Ama kuhusu kusema kwamba eti ni ukosefu wa adabu kwa kwani mwaradi walimu zangu, kwanza si walimu zangu, sawa, na kadhalika. Hata ingilikuwa ni walimu zangu kisha wamekwenda kinyume, ningewakosoa.
Naam.
Kumkosoa mtu hakuna tatizo, lakini pawe heshima, pawe adabu tu katika khata.
Kullu bin adam khata. Naam.
Sawa, kila mwanadamu ni mkosefu, japokuwa hadithi hii na makali kunako sahihi wake baina wanazuoni, wallahu a'lam.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwamba ni mwalimu wangu akikosea ndo akakosolewa.
Ndio.
Ni mangapi ambayo Imamu Abu Hanifa amefutu wanafunzi wake wakaja wakasema laiti, mathalan Abu Yusuf, laiti imamu angilikuwepo hai angejikosoa kunako pointi hizi. Yapo mengi Sheikh.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi, sio ajabu mwanafunzi kwenda kinyume na mwalimu wake, sio ajabu mwanafunzi kumkosoa mwalimu wake, ila pawe heshima na adabu, hakuna mkamilifu.
Naam.
Ama kuhusu masala ya kusema mashehe zangu mimi, aidha walimu zangu mimi walionifundisha kunako mashehe wa Burundi, wallahi subhanallah, acha tu nilazimike kusema maadamu umeuliza, acha nilazimike kusema.
Naam. Naam.
Shekhe wangu wa kwanza ambaye aminilea katika lugha ya Kiarabu ni Sheikh Said Ubaidi Kandolo ambaye kasomea Libya kulia takhasusi ya lugha ya Kiarabu.
Naam. Naam.
Kisha anakuja Sheikh Hassan Nyamweru ambaye amesomea Saudi Arabia aqida. Kwa kweli huyu shekhe daima ninasema huyu ndiye sababu ya mimi kutoka katika mambo ya barabara 20 kule kwenye mambo ya usufi kuja kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa.
Kwani uliwahi kushiriki katika sita wa bara 20 Sheikh?
Niliwahi kushiriki, subhanallah, nimewahi kushiriki katika mambo ya usufi, mambo ya maulidi, mambo ya wasila tushafi, mambo ya subhanallah, hata vitabu vya kibidabida, Majaushanil Kabiri, Maganju la Arshi, vyote nilikuwa nasoma hivyo vitabu.
Ya subhanallah.
Mimi nilikuwa msomaji wa vitabu. Alhamdulillah, huyu shehe ni sababu ya mimi kutoka huko kuja huko. Kitabu cha kwanza alianza kunifundisha ilikuwa ni subhanallah, kitabu cha Sheikh Fauzani, Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad. Ndicho kitabu cha kwanza ameanza kunifundisha.
Naam.
Na hiki kitabu ni sababu kubwa ya mimi kuielewa shirki ni ipi na ipi sio kwa shirki.
Ndio.
Walillahi alhamdu. Allah amuhifadhi shekhe wangu.
Allahumma amin.
Kisha anakuja Sheikh Abubakar Misigaro, Allah amuhifadhi kadhalika. Nimechukua kwake mambo ya faraid, Kadhalika nikachukua kitabu hiki Usulu Thalatha.
Naam.
Viko vitabu kama vitano ambavyo nilisoma kwake alhamdulillah, na hadi leo bado tunastafidi kwao. Kadhalika shekhe wangu napendaga kumuita mimi kama mimi napendaga kumuita Al-Muhaddith Al-Faqih
Man hu?
Abdul Hamid Yusuf Mahmud.
Naam.
Nimesoma kwake usulu fiqhi na hadi leo bado ninastafidi kwake sana kwa shekhe wangu, na ndio shekhe wa kipekee ambaye ninamwamini sana kwa mashekhe wa Burundi kunako masala ya hadithi, bali ninamwamini kuliko hata waliosomea hadithi nchini Burundi katika masala ya hadithi. Shekhe wangu Abu Sudais, si kwamba tunamsifu au tunamzaki, la, hatumzaki yoyote mbele ya Allah, lakini kwa kweli wallahi alhamdulillah katika masala hayo.
Abu Sudais. Naam.
Alafu yupo shekhe wangu mwingine ambaye anaitwa Muhammad Abu Turab, alisoma Yemani kwa Yahya al-Hajuri Damaji.
Abu Turab.
Nilisoma kwake shekhe wangu mambo ya hadithi, nimestafidi kwake sana, na huyu ndiye shekhe ambaye alikuwa sababu ya mimi kuipenda hadithi, na huyu ndiye shekhe ambaye kakuwa sababu ya mimi kujua kitu kinaitwa manhaji salafi. Kwa kweli nilikuwa sijui manhaji salafi nini, na yeye ndio sababu ya mimi mpaka nifikie kuchukua kunia ya Abu Aziz.
Naam.
Alikuwa ananiambia jipe kunia ni katika sunna.
Naam.
Sasa ikabidi nichukue kunia ya Abu Aziz, na hii Abu Aziz ni mmoja miongoni mwa walimu zake, ni mtu wa Yaman, anaitwa Abu Aziz Hassan Al-Maru'i. Nilikuwa napenda kusoma vitabu vyake, nikampenda tu, ikabidi nichukue kunia yake.
Ndio.
Naam, kisha mwingine shekhe wangu ambaye kanifundisha Shekhe Aliyu Hamisi Sompwe, nilisoma kwake hadithi Umdatul Ahkam.
Naam.
Kisha anakuja Shekhe Zuberi.
Man pana Zuberi wengi Sheikh.
Pana Zuberi wawili, pako Zuberi Musa na Zuberi Uthman.
Naam.
Zuberi Musa sasa nilisoma kwake mambo ya fiqhi Kanyosha, na kadhalika Shekhe Zuberi Uthmani ambaye anajulikana kwa jina la Zuberi Madada, nilisoma kwake mambo ya faraid.
Naam. Anapatikanika Kanyosha. Ndio. Naam. Naam.
Kadhalika anakuja shekhe wangu Abdul Aziz Ramadhani, nimechukua kwake mambo ya tajwidi na Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, na hadi leo bado ninachukua kwake Qur'ani na masala ya tajwidi.
Sheikh wa tajwid.
Shekhe wa tajwidi, Allah muhifadhi shekhe wangu kwa kweli.
Naam. Allahumma.
Kadhalika yupo mwingine ustazi ambaye anaitwa Yasin, anajulikana kwa Yasin Hizb, Yasin al-Hizb.
Naam, naam. Naam.
Nimesoma kwake Nahwi al-Wadih, nimesoma kwake Nahwi al-Wadih, lakini ndio hivyo tena, yuko kwa wale watu upande wa pili kule barabara 20, maanake unasikia hatuko pamoja katika manhaji.
Naam. Naam.
Ama kuhusu upande wa kimasomo nilisoma mimi barabara 20, kisha nikachukua barabara 20 kule kwa Wasufi, kisha nikaja pale madrasa Dawa ambapo ni Kadiria, kisha nikaja Jabe pale kwa Ustaz Abdi Joni mpaka darasa la 9, nikawa nimeishia hapo, nikaendelea kustafidi kwa mashehe, sikuweza kuendelesha markazi, nikachukua tu kwa mashehe tofauti.
Naam.
Au ndio mashehe ambao wananijia mapema mapema sana, sikutaja wengine ambao wako nje ya nchi. Allah wahifadhi wote kwa ujumla.
Allahumma amin.
Kadhalika nilikuwa nimemsahau shekhe wangu Dr. Nasir Hakizimana, nimesoma kwake mambo ya lugha ya Kiarabu, na kadhalika nimechukua kwake mambo ya fiqhi, kitabu cha Sheikh Uthaymeen kinaitwa Majalis Shahr Ramadan, na kadhalika nikachukua ulumul Qur'ani kwake mwenyewe Dr. Nasir. Allah Hakizimana.
Hakizimana. Naam.
Allah wahifadhi mashehe wangu wote kwa ujumla. Hao ndio ambao ninakumbuka kwa haraka haraka, maana naona ni suala ambalo umenishtukizia, sikuwa nimejipanga kwalo.
Allahumma amin. Naam.
Allah kuhifadhini.
Shukran, shukran kwa hayo tu ya wametosheka na tumetosheka, na pia tukupongeze, na pia tena pole na mchoko wa safari ndugu yako, umetoka mbali mpaka kufika katika nchi hii ya Ethiopia, na punde tu tutakuwa tumechukua usafiri wa kujielekeza katika nchi yetu, alhamdulillah, nchi yetu ya Burundi.
Naam. Naam. Asante sana nawe pia. Naam. Naam.
Na yengine mada zitafuata, nadhani mutayarishia mazuri pindi ambapo utakuwa umefika katika nchi ya Burundi.
Kwa yale ambayo Allah atakuwa ametuwezesha tutapana, na yale ambayo hatujui tutawasogelea mashehe zetu, maana alilmu min almahdi ila lahadi, elimu ni kuanzia kwenye kitanda cha utoto hadi kufika mwanandani.
Naam.
Elimu inatafutwa, haina kiwango maalum.
Naam. Naam.
Naam, hakadha yani.
Alhamdulillah, ndugu yangu ambao unafuata video hizi kupitia Instagram, kupitia WhatsApp, alhamdulillah, ndugu yetu Abu Aziz ambaye tumekutania katika uwanja wa Ethiopian. Ni hayo tu, nadhani umemfahamu, umeweza kumfahamu fika, na mengi ameweza kuwazungumzia kuhusikana pale ambapo aliposomea na mashekhe ambao aliweza kusoma kwao. Alhamdulillah, Allah wabarik na Allah pia akubariki ndugu yangu. Allah akuwekee wepesi katika safari yako ndugu yangu.
Sote amina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.